Hatimaye Clara Luvanga atimiza ndoto ya maisha yake. Mchezaji wa kike Mtanzania Clara Luvanga mwenye umri wa miaka 18 ameweka picha akiwa na mchezaji bora mara tano duniani Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro mwenye umri wa miaka 39, raia wa Ureno na kapteni wa timu ya taifa ya Ureno ambaye anakipiga pale Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr akiwa ndiye top scorer wa msimu huu pale katika ligi ya Saudi Arabia na kuandika maneno haya: "Ilikuwa ndoto yangu kukutana naye na kupiga picha, hatimaye ndoto yangu imetimia. Nina furaha sana kukutana naye." Maneno aliyochapisha Clara Luvanga katika kurasa za mitandao ya kijamii baada ya kuweka picha hiyo akiwa na mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye anakipiga pale katika klabu ya Al Nassr. Na ikumbukwe kuwa Cristiano Ronaldo ni top scorer wa senior team ya Al Nassr ambayo iko pale Saudi Arabia, ambayo inashiriki ligi ya Saudi Pro mahali pale. Lakini pia Clara Luvanga ni top scorer wa ligi wa timu ya Al Nassr kwa upande wa wanawake pale Saudi Arabia. Na nikwambie tu Clara Luvanga atakuwa mchezaji wa kwanza toka Tanzania kukutana na Cristiano Ronaldo, lakini pia Clara Luvanga alikuwa mchezaji wa pili toka Afrika Mashariki kukutana na Cristiano Ronaldo. Lakini pia nambari 3, Clara Luvanga anakuwa Mtanzania wa pili kukutana na Cristiano Ronaldo baada ya ile ya Ommy Dimpoz kukutana naye. Nambari 4, Clara Luvanga anakuwa Muhehe Mnyarukolo wa kwanza kukutana na Cristiano Ronaldo. Nambari 5, Clara Luvanga anakuwa mchezaji wa kike wa kwanza toka Afrika Mashariki na Kati kukutana na Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ndiye binadamu maarufu zaidi duniani, kwa maana dunia nzima ndiye mchezaji namba 1 ambaye asilimia 93 ya vijana duniani wamemfanya kuwa kama mfano wao wa kumuiga, kwa maana ya role model. Kiufupi tu, ndoto aliyoitimiza Clara Luvanga ni ndoto ya binadamu wote duniani. Juzi mwanamasumbwi maarufu duniani Marekani Ryan Garcia alichapisha andiko na picha akiwa na Cristiano Ronaldo na kusema maneno haya: "He's inspired me in many ways. I may not play football, but I appreciate everything he represents. How he played and so much more. Thank you, Cristiano Ronaldo." Ikumbukwe pia mwanamasumbwi maarufu kutoka nchini Kameruni Francis Ngannou aliwahi kusema ya kwamba baada ya mara ya kwanza tu kukutana na Cristiano Ronaldo, Cristiano alimchangamkia kama vile anamfahamu au anafahamiana kwa kitambo kirefu. Lakini pia Cristiano Ronaldo alimpa saa ya mamilioni ya pesa. Lakini kitu cha thamani zaidi kwake ni muda aliyompa na kufanikiwa kuzungumza naye. Na hata mpaka sasa hivi ni marafiki wakubwa tu Cristiano Ronaldo pamoja na Francis Ngannou. Na hata wakati anachapisha andiko hilo, Francis Ngannou aliweka picha akiwa ni yeye Cristiano Ronaldo pamoja na mama yake mzazi. Ni namna gani ambavyo Cristiano Ronaldo anavutia wengi ulimwenguni, haijalishi ni kwenye soka ama ni wapi. Katika maisha ya kawaida, kila mmoja anatamani na anavutiwa na Cristiano Ronaldo. Hongera Clara Luvanga, umetubeba mabegani we Tanzania.